Mzee wangu, ukitazama Simba amefanya sajili nyingi sana, lakini sajili ambazo kidogo watu wameshaanza kuwa na shaka nazo, sasa eneo la ushambuliaji akiwemo Kobdani, striker mpya ambaye aliondolewa Baleke akaja akachukua nafasi yake mwenyewe. Mechi takriban mbili ambazo amepata nafasi ya kucheza, watu wengi wameshaanza kujaji kwamba ameshindwa kuvaa viatu vya watu ambao walikuwepo kama Jean Baleke ambaye aliondoka. Hivi ni kweli kwamba kashaanza kufeli?
Hapana, swala la usajili wa Simba mpaka saizi nafikiri kazi kubwa anayo mwalimu. Mwalimu bado hajaipata level ya first 11 anayoitaka, na siku zote mwalimu mkimpa nafasi, mwalimu huwa anataka kile wanachokitaka wapenzi wa soka. Ndio maana ya kuitwa mwalimu, kwa sababu yeye anacheza na timu, anacheza na watu wake, anacheza na mfumo mzima wa timu kama timu ambayo kitu kiu ya Watanzania. Kwa hiyo kwenye hilo tunaweza tukasema ni kukaa na washauri ambao wawekezaji waangalie kwamba ni mfumo upi upitie utumike kwenye kuboresha, kwa sababu tayari mpaka leo tukiangalia Simba kwa changamoto ilizopitia kwa hapa katikati bado haijakaa level inayoweza kutupa furaha au faraja ambayo tukasema kwa sasa timu yetu imerudi na inataka kuonekana tena duniani kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo na ndio maana unaona wamekuwa wanabadilisha walimu, wanakuwa bado hawajafikia kwenye tunasema kwenye msingi wa kuitaka Simba kama inavyotakiwa. Na kama changamoto viongozi na yenyewe tumeona watu wamezungumza maneno mengi kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Sisi kama wana Simba tunasema Simba ni nguvu moja kwa kuijenga confidence ya kisoka na kumpa moyo mwalimu na kamati ya utendaji na serikali yetu kwenye sehemu ambayo wamekosea kidogo, wakae chini wafanye marekebisho ili si kiu yetu iendelee kuwa burudani. Sisi tunahitaji burudani kwa maendeleo yetu wenyewe wa Tanzania.
Sawa, ukitazama Simba pengine kwa msimu huu unaweza ukaitabiria makubwa kwamba inaweza ikachallenge kwenye mbio za ubingwa kama ambavyo awali baadhi ya viongozi wa Simba wamekuwa wakitamka.
Kwa sasa naweza nikawaunga mkono kwa 50% viongozi, watangazaji wanaisimamia Simba ambao kidogo wamekuwa wakizungumza habari zao tunazisikiliza kwenye vyombo mbalimbali. Saa hizi Simba inataka kurudisha mapenzi, kwa sababu pamoja na usajili bado si madhubuti sana ukizingatia changamoto za kimitandaoni. Lakini mimi nataka niwaambie Watanzania wenzangu, sasa hivi Simba imeanza kurudisha imani kwa Watanzania. Inapoelekea tutakuwa pazuri zaidi, kwa sababu tayari mapungufu ya kibinadamu wameishaona wapi walipojikwaa, basi wanaanza kufanya marekebisho. Na marekebisho huwezi kuyafanya kwa siku moja. Marekebisho yanahitaji nafasi, yanahitaji muda, yanahitaji pesa, yanahitaji wakati unakaa unaangalia saikolojia inakuelekeza nini. Kwa hiyo itachukua muda kidogo, lakini tuwe wavumilivu na tuendelee kuichangia na kuiombea dua Simba yetu iwe bora zaidi katika maendeleo yetu ya Tanzania.
Kesho ni Simba dhidi ya Tabora United. Upande gani upi? Kwa sababu wewe umezaliwa Tabora hapa hapa, lakini unasema unashabikia Simba. Vipi timu yako ya nyumbani hapa? Yaani kesho utakuwa upande upi kiufupi yani?
Hapana, ukiniambia ninashabikia Simba unanichagulia timu. Lakini nataka kukwambia mimi ni mwana Simba.
Sasa umesema shabiki wa Simba.
Sawa, na mimi ni mwana Tabora United, ni mwana nyuki hatari. Ina maana leo hii ugeni wa Simba kucheza na Tabora ni kisu kimekata mfupa. Matokeo yake tunaomba tu uamuzi usimamie haki, watoto wacheze mpira, Tabora ionekane, kwa sababu ni timu changa imeingia kwenye msimu mwaka huu. Tunaiombea dua kwa kila namna, kwa sababu leo lazima niwe nyumbani. Mimi ni mzalendo wa kweli. Tena hilo nakuacha huru kabisa, mtangazaji, uwe huru kabisa.
Kwa leo Simba unaiweka pembeni.
Leo hii Simba yangu, kwa sababu bado ina nafasi zingine za kuendelea kucheza na timu mbalimbali, usio siri, kwa sababu Simba ni mwanangu, Simba ni mzazi wangu, Simba ni timu yangu. Na Tabora ni mimi, nasema ni mwana Tabora kindakindaki. Mimi nipo Tabora. Nipo Tabora kwa leo kwa sababu leo nipo nyumbani. Umeona nacheza na binamu yangu. Sasa na wote ni ndugu wale. Si kwamba labda wapeane fair, hapana. Sisi tunasema waamuzi wasimame vizuri, kwa sababu sasa hivi mipira inataka kuharibiwa na waamuzi, sijui wana matatizo gani ya kibinadamu ya kupanga, labda unaweza kusema wanapanga, lakini hatuwezi kujua kwa sababu mambo ya mpira yana siri nzito. Kuna ushirikina, tunaona kama walipocheza Kigoma imeonekana kuna ushirikina, refa sio mwaminifu, yote wanayasema watu, lakini ndivyo tulivyo wanadamu. Wanadamu hatuwezi kukamilika hata kidogo.
Unaitabiria ushindi wa magoli mangapi Tabora United ambayo leo?
Mimi naomba Tabora United ampige 5 Simba, hata kwa moja tu. Simba ende anajiuliza uliza huko kwamba nilikopita hapa nimekwama, kwa sababu hapa ndo nyumbani. Nyumbani ni nyumbani bana, hata kama kichakani.
Ukimsikia Ahmed Ally anasema amekuja Tabora kumbusu nyuki, yani sio kwamba nyuki akumbati wao, wanakuja kumkumbatia na kumbusu kabisa. Hivi itawezekana hiyo kwa Ahmed Ally?
Siku zote nafikiri gunia la mwiba huwa alikumbatiwi. Na nyuki ni hivyo hivyo. Ukimkumbatia nyuki ukubali mshale. Hilo liko wazi, aliyotamka hayo maneno hakukosea. Yani sisi wana Tabora tunaomba dua Tabora ifanye vizuri. Naamini hilo kwa sababu gani? Ukiangalia michezo ina matokeo matatu: sare, kufungwa au kushinda. Lakini kwa leo sisi watu wa Tabora ni wajibu wetu ndani ya nafsi zetu tuipende Tabora, tusiwe wa binafsi, tuisherekee Tabora kwa sababu ndio timu yetu. Maana Tabora inaweza ikaenda mbali zaidi. Na maana tayari yote tutarudi Tabora, tusije tukaja kusema tunarudi nyumbani wakati Tabora imefanya vizuri kwa shida. Tunatakiwa tupambane ili Tabora ipande, Tabora isimame, ili tuwakilishe vizuri, kwamba hata wakiwa wanachezea Dar es Salaam unasema mimi niko Tabora lakini mimi mwana Simba. Akicheza na timu fulani unajua mimi bwana ni mwana Simba, hiyo ndio timu yangu asili. Kwa sababu hata ukinichanja natoka damu nyekundu, ni mwana Simba. Hiyo siwezi kulikataa.
Lakini raundi hii Simba wakusamehe.
Naumia sana, yani mimi naumia sana.
Lakini raundi hii Simba wakusamehe kwenye mechi ya.
Simba kwa sababu tayari yuko kwenye kipindi cha kutafuta maslahi yake kwa kujiimarisha. Yeye avimbe tu. Lakini akifanya utani basi itakuwa ni bahati mbaya kwake.
Tiketi tunayo lakini?
Tiketi ninayo, nimeshachukua toka jana. Ninayo tiketi.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.